Bwana Yesu asifiwe. Kutoa, nimekwambia kutoa hiyo sadaka yako, kuna sadaka, kuna zaka, kuna nini, lakini kutoa muda kwa uaminifu. Uko mahali unaenda kwa mtu, maana yake lazima utoe kwa uaminifu na utumie muda kwa uaminifu. Nikitakiwa uondoke, ondoka, usikae hapo. Unaendelea kukaa, yani umemaliza ulicho, wewe unaendelea kupiga story. Mwisho wa siku mnaanza na kusengenya kwa sababu umetumia ibada yako vibaya, umetoa sadaka yako vibaya. Haleluya. Jihadhari na hiyo roho ya Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kuruhusu roho ziingie ndani yako zinazoweza kukuletea madhara. Hakuna anayejua ila wewe, kila mtu anajua moyo wake kwamba unawaza nini, unapanga kufanya nini, unamwazaje Mungu. Wengine wanafikiriaga Mungu kama mtu hivi, au anaona kama kisika naweza nikakaelekeza. Mungu ni Mungu aliyeumba kila kitu, na anapotaka kitu kwako, anapotaka muda, anapotaka uwe makini, anaposema usikilize, maanake zile ni sadaka anazozitaka. Anataka uwe makini kweli, kwa sababu utadaiwa. Kama umeokoka na tupo hapa tunafundisha, hebu jifunze ya kusaidia. Wasaidie na ndugu zako, wasaidie watoto wako, waambie. Watu wamekuwa wakiwekeza tu hapa duniani. Aliyezungumza asubuhi asema kwamba siku moja tutaondoka, tutaacha kila kitu, lakini kwa Mungu umepeleka nini? Moses Kolola alikuwa anahubiri siku moja pale Picha Ndege, mkutano wa Injili. Akasema Mungu alipompeleka mbinguni akiwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana yule bwana, yule mzee ambaye anaheshimika Tanzania kama wazishi pia wa Injili Tanzania, anasema kwamba washirika aliona kanisa wengine kule, si Mungu alimpeleka mwingine, yani kaweka tuchanga tu kama debe mbili, mwingine msingi, mwingine nini, katika level zile za kutaka kufundisha watu namna jinsi Mungu alivyokuwa anamuelekeza, akasema tufanye kazi kwa uaminifu, kwa bidii, ufanye kwa uaminifu kila unachokitoa. Maana unapotoa unaweka. Ukisoma kitabu cha Ezekiel kinazungumza habari za chetezo. Chetezo, sadaka za mtu zinavyochukuliwa huwa zinachukuliwa makaa, malaika anachukua makaa anaweka juu ya zile sadaka. Kama zilivyofika kwa Mungu kupitia Kornelio, maana na za kwako pia zifike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile chetezo, ile chetezo ile uga ile ya maombi, lakini pia kuna makaa yanachukuliwa pale. Sadaka zako, anasema sadaka zako zimefika mbele zangu. Mungu atakuagiza sasa nini ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe sadaka yako kwa muda. Walisema tufike saa 5, ukafika saa 5. Yaani ukaondoka nyumbani kwako saa 5 kasoro, ukafika saa 5. Kabla ya saa 5 uko mahali, maana ulitoa sadaka yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila saa 5 ndio unaondoka, wewe una uhakika kwamba unapishana na maisha yako. Haleluya. Haleluya. Yaani saa 5 ndio unatoka nyumbani wakati umeambiwa mkutane saa 5, maana unapishana na maisha yako. Tunahitaji kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza habari ya mzaliwa wa kwanza, na Mungu anapozungumza fedha anazungumza kama mzaliwa wa kwanza. Fedha unayoikamata lazima uitolee ili isababishe ulinzi wa kazi yako na biashara yako na watoto wako. Anapozungumza mzaliwa wa kwanza kama mzaliwa kama wa mwanadamu au kama wa mnyama, maanake anazungumza ulinzi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinzi katika hiyo familia, wale yule aliyezaliwa wa kwanza na wale wanaofuata nyuma, manake watafuata ule mkondo wa yule aliyetangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitoa, ulimtolea Mungu, kama ulifanya kwa uaminifu, manake ndivyo na wengine watakavyokuwa waaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 13. Kutoka 13 mstari wa 12 na wa 13. Mstari wa 12 na wa 13 anasema hivi: ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na nyama na nyama na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 mstari wa 19. Kutoka 34 mstari wa 19. Anasema kila kifunguacho mimba ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kifunguacho mimba maana yake ni nini? Si mzaliwa wa kwanza? Ni changu. Mungu anakidai, anasema cha kwake. Sasa katika level zote ya chochote, unaenda kazini, umeanza kazi, unalima shamba, unafuga, unafanyaje, chochote kinachoanza cha kwanza anataka Mungu kutane naye. Mara ngapi umekutana na Mungu katika maisha yako ya kile unachokifanya, iwe uchumi, hela imeingia kwako, maanake cha kwanza ni cha Mungu. Ulikutana naye Mungu lini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakuwa na madai yasiyo haki, yasiyo halali mbele za Mungu ambayo yatatusababisha tupoteze muda ambao hauna matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujawahi kukutana pamoja na Mungu katika vile alivyotubariki, katika yale mapatano ambayo tuliyoyaweka, hatujawahi kukutana na Mungu. Kwa hiyo hawezi kuonekana. Kwa hiyo adui anachokifanya, anakuwa analeta uharibifu, alafu anatengeneza chuki ndani ya mtu mwenyewe, anaanza kujichukia au kumchukia Mungu. Anaona Mungu kama afanye, kwa sababu pia Mungu anaona kwamba hawajawahi kukutana, hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kukutana na Mungu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapokutana na Mungu, kama ni Mungu amekubariki nguvu, akakupa nguvu ukafanya kazi ya aina yoyote, kama Mungu amekubariki kutembea mahali popote, yani hata kama umetembea tu na miguu umefika mpaka maili moja na miguu, yaani cha kwanza kabisa kabla ya kunywa maji, kabla ya mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, niko mbele zako hapa, ninajua ni wewe umenisafirisha, ninajua ni wewe Mungu umenipa nguvu, kama sadaka nimekuja, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu aliyesababisha Mungu ni Mungu. Kwa hiyo huwezi ukawa jeuri ukafanya vitu vyako unavyovitaka. Anza na Mungu aliyekusababisha upate, ufanikiwe katika hilo. Haleluya. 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 Kuna wakati utakapokuwa unamwambia Mungu tu kidogo tu, Mungu anajibu. Si Biblia imesema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyowaza na kuliko tunavyoomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake sasa, kama unavyokuwa mwaminifu na mkamilifu, unapowaza ndipo majibu ambayo huwa yanakuja yanatokea kwako. Yaani unawaza moyoni, maana yake hayo ni maombi yako. Maana yake Mungu unasema, Mungu chunguza mawazo ya moyo. Sasa ulivyowaza kwamba ninahitaji 1 2 3, Mungu anatuma majibu. Atawainua watu kutoka kokote anaowajua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosababisha pamoja tunaelemewa na mawazo mengi sana na hayana majibu, kwa sababu tumepishana njia. Njia. Ila unaweza kuona kitu cha kawaida sana, unaweza kuona sadaka bwana, sadaka, sadaka ni nini? Naamua tu. Naamua tu. Lakini unakuta unashindwa kutembea kufika mahali unapotakiwa kufika. Lakini pia kuna roho zingine zinaingia huko ndani zinakutengenezea uharibifu. Na zingine zinakuondolea uhakika wa wokovu. Zinakuondolea, zinasema Mungu sio kweli. Ni zenyewe, kwa sababu umekuwa si mwaminifu katika pale ambapo Mungu anataka utembee. Zitakuletea elimu tu ya kukuvunja vunja na kukuharibu. Mwisho wa siku mtu anakuwa huko mtaani, anakuwa mtu wa ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe chanzo kilikuwa ni nini? Kutokusimama kwa uaminifu kama Mungu jinsi alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tutoke huko. Haleluya. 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 Amua mwenyewe, kwa sababu siri unaijua wewe. Yaani maisha yako unayajua wewe na Mungu, alafu na shetani anayajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi siyajui, kwa sababu hapa tutaachana, utaenda utajua unacho.